Naam, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa zetu, tunapigia darubini maswala tofauti. Na jamii ya Wahindi humo nchini imeungana na wenzao kote duniani kuadhimisha na kusherehekea sherehe za Diwali kuashiria kukamilika kwa mwaka 2077 kwa mujibu wa kalenda yao.
Na kwa mara ya kwanza tangu ujio wa janga la COVID-19, idadi kubwa ya watu waliojitokeza kwa sherehe za mwaka huu kufuatia kulegezwa kwa masharti ya udhibiti, ikiwemo kuondolewa marufuku kwa mikutano ya umma.
Wafuasi wa jamii ya Hindu walikongamana jana usiku katika hekalu la BAP ya Swaminarayan lililoko Forest Road. Waumini walikusanyika hapa kusherehekea kukamilika kwa mwaka 2077 kwa mujibu wa kalenda yao. Jamii na marafiki walikusanyika hapa kwa mara ya kwanza tangu janga la korona lililoweka taratibu na sheria dhidi ya mikusanyiko. Na hapa maombi maalum yalifanyika kuombea taifa na jamii nzima siha.
Today is also the day when the goddess of wealth and prosperity appeared from the ocean. And that's why to welcome her into our temple and into our homes, we have fireworks, we have beautiful designs near the door. And then up there in the main hall, we have the puja, that is a devotion, whereby people are worshipping books of accounts. So everyone brings in new books of accounts, their ledger books, to be worshipped, so that God graces upon them and there is prosperity in the business and there is good growth of the business when we open on the day after the new year.
Nje ya maabadi, mbwembwe na fataki vilitawala. Si wakubwa si wadogo, wote walijumuika kuonyesha furaha yao.
I was really looking forward to Diwali this year because we hadn't gotten to celebrate it for a long time. And it's a celebration where everyone comes together. You can see the air, there's so much happiness around. So I was really looking forward to it this year.
And we have missed celebrating this, meeting people and dressing up, of course. So Diwali this year hits much more because now we know the significance and we understand the value even more.
Huku Ijumaa ikiwa siku ya mwanzo ya mwaka mpya wa mwaka 2078 katika kalenda ya Kihindi, walikusanyika hapa kutoa shukrani na sadaka katika kuazimia kuomba mwaka wenye fanaka.
The monsoon is just concluded, so we have got fresh crops from the farms. So when we harvest those crops, we offer the first food items to God. So this is a time we offer various delicacies to God, and then we accept it back as the sanctified food.
Waumini hapa wameelezea matumaini yao ya sherehe zaidi kufanyika huku kukiwa na mazingatio makubwa ya mikakati ya kuepusha kusambaa kwa virusi vya korona. Sikukuu hii ya Diwali inaashiria mwanzo mpya kwa jamii ya waumini wa Kihindi ambapo sasa wanatizamia siku zao za usoni na matumaini ya afya bora, umoja na mafanikio. Yusuf Far nikiripotia Darubini kutoka katika hekalu ya BAP ya Swaminarayan, Nairobi.